Mnashika mtoto wa watu, mnamkanyagia chini, mnampiga, mnamlawiti, mtoto analia mpaka ana tabia gani hii kutoka kwa viongozi? Kama ni kweli gavana amehusika, kwa sababu mimi si DCI, wapelelezi watafanya hiyo kazi, lakini kama ni kweli na kwa sababu pia ametajwa katika mahakama, nimesikiza, ni lazima pia yeye achukuliwe na maafisa wa DCI, aandikishe statement, atuambie kama hayo madai ni ya kweli ama ni ya uongo. DCI waunganishe, connecting the dots of intelligence to tell us who are the people behind all these things. Of course vijana hawezi amka wakalawiti mtu bila sababu, lazima kuna pesa imetembea, lazima kuna mtu ametoa hiyo amri. Kwa hivyo ni lazima DCI Mohamed Amin, ili jicho langu pevu linawaangalia kama mtampatia mtoto haki yake. DPP tunawaangalia kama mtampa haki yake. Mahakama tunawaangalia kama mtampa haki yake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Baada ya kimya kirefu kwenye baadhi ya viongozi wa hapa Mombasa kuhusu swala la kumlawiti mwanabloga wa hapa Mombasa Bruce, mbunge wa Nyali amejitokeza na kuzungumzia swala hilo. Kama unavyojua, baadhi ya wanaharakati waliweza kuwakashifu hao viongozi kwa kutozungumzia hilo swala.
Asalamu alaikum yote. Nimeweza kukaa kimya kwa muda kuhusiana na tukio lililotokea Mombasa, tukio la ulawiti, mahala ambapo yule kijana mwanablogu Bruce aliweza lawitiwa na baadhi ya vijana ambao wengine wanadaiwa kufanya katika kaunti na wengine waliohusika na kisa hicho. Na nilikuwa safari, nimeweza kuingia juzi, nimeweza kufuatilia hiyo kesi kwa kina na nimepata video ya kijana Bruce akilawitiwa, na ni video wewe kama mzazi ukiangalia utatamani ardhi pasuke uingie, vile ambavyo wanaume wanamfanyia mwanaume mwenzao, kumpiga, kumkanyaga, kumfanyia unyama, kumbaka kwa zamu, huyo akimaliza huyo mwingine anaingia, na ni mwanaume mwenzao. Ndio Bruce amefanya makosa, amemtukana mama Abdulswamad, amemtukana Abdulswamad gavana wa Mombasa, lakini kuna njia za kufuata za kikatiba. Kuna kwenda kumshtaki, kuashikwe, apelekwe mahakamani, achukuliwe hatua za kisheria. Matusi ya Bruce ni mazito, kumtukana mama yetu hivyo, na sio mama Abdulswamad peke yake. Lau kama angemtukana mama mwingine pia ningezungumza na kusema hayo matamshi yako yalikuwa machafu na mabaya zaidi. Lakini kijana amefanya makosa. Akifanya makosa ni kumchukulia hatua za kisheria, lakini sio kumshika kama mwizi, kumpeleka kwenye misitu, kumbaka kwa zamu. Nimeona hiyo video vile ambavyo mnamlawiti, na hiyo haifai katika taifa hili letu. Mimi niko bunge leo, kesho, kesho kutwa inshallah, lakini nitakuja kujibu haya maneno Mombasa, kwa sababu huu mji hauwezi endeshwa na udemokrasia ya kijambazi. Huwezi endesha hii mji eti mtu akikutukana ama akukosoe unamchukulia hatua hata ambaye dini haikubali, hata shetani hakubali vitu kama hizo. Mnashika mtoto wa watu, mnamkanyagia chini, mnampiga, mnamlawiti, mtoto analia mpaka ana tabia gani hii kutoka kwa viongozi? Kama ni kweli gavana amehusika, kwa sababu mimi si DCI, wapelelezi watafanya hiyo kazi, lakini kama ni kweli na kwa sababu pia ametajwa katika mahakama, nimesikiza, ni lazima pia yeye achukuliwe na maafisa wa DCI, aandikishe statement, atuambie kama hayo madai ni ya kweli ama ni ya uongo. DCI waunganishe, connecting the dots of intelligence to tell us who are the people behind all these things. Of course vijana hawezi amka wakalawiti mtu bila sababu, lazima kuna pesa imetembea, lazima kuna mtu ametoa hiyo amri. Kwa hivyo ni lazima DCI Mohamed Amin, ili jicho langu pevu linawaangalia kama mtampatia mtoto haki yake. DPP tunawaangalia kama mtampa haki yake. Mahakama tunawaangalia kama mtampa haki yake, kwa sababu hamwezi lawiti kijana kwa sababu ya matusi. Ndio amefanya makosa, tunakubali ametukana mama, si vizuri kutukana mama, awe mama gavana, awe mamangu, awe mama wa mtu mwingine, awe mama wa mama mboga, awe mama wa mtu fulani, hufai kutukana mama. Na nyinyi Watu ambao mnakosoa kosoa watu, wakosoeni with facts. Usikosoe mtu kwa matusi na huna facts. Usitukane mtu una facts. Na mkikosoa, mkosoe viongozi walio mamlakani. Msikosoe mama wa mtu kwa kumuingiza, kwa sababu mtoto wake ndio gavana, muanze kutukana mama. Mama si gavana, mama si women rep, mama si MCA, mama hana wadhifa wowote katika siasa. Mama ni mama ambaye pepo iko chini ya nyayo ya miguu yake, lakini si kutukana mama. Tukosoeni. Bruce amenitukana mara zaidi ya 100, lakini mimi siibishani na yeye kwa sababu mimi najua ninayofanya na yeye vile akili zake zinamtuma. Lakini haimaanishi ukitukanwa tunalawiti. Unashika huyu unasema lawitini yule, shika huyu lawitini. Mombasa haiwezi enda hivyo. Mmeanza hii tabia ya kulawiti na hawa vijana wanakaa, hiyo ndio kazi yao, kwa sababu wameifanya kama wanaichangamkia. Kwa hivyo inakaa hii si mara moja. Kuna wengi wamelawitiwa, wakarekodiwa video na wakaambiwa wakiongea zitaonyeshwa, na wakaamua kunyamaza na kufa nayo. Huyu Bruce amebidi aongee akiwa hospitali na kusema yaliyotendeka. Na hii ya Bruce labda ndio itatufungua macho tujue kuna watu wengi wamefanyiwa hivyo. Na kama kuna mtu yote ameshafanyiwa hivyo, ajitokeze aweze kuongeza uzito katika hii kesi ili tujue ni kina nani hao wana pesa na kufanya hawa vijana walawitiwe. Kwa hivyo DCI, tunatarajia wiki ijayo tumuone pia gavana wa Mombasa ameenda kuandikisha statement, aseme kauli mbiu yake kuhusiana na sakata hii yote, kwa sababu ametajwa mahakamani, ametajwa na ametajwa na Bruce. Yeye aende aseme kama ako connected, kwa sababu DCI wana njia za kuonesha nani aliongea na nani na nani aliongea na nani na pesa zilienda vipi. Yo, hii kitu hatutaichukulia mchezo, na mimi tutakuja kujibu haya maneno nikija Mombasa baada ya bunge. Hayo tu ndio nataka kuambia leo. Wana blogu, mblogu, muongee ukweli na mblogu kutoa viongozi. Wachaneni na familia za watu. Hata mimi mlifufua babangu 2017. Mkaenda mkarekodi mzee fulani, mkasema ni babangu, na babangu alikufa 2007. Lakini si kuenda kupatia vijana pesa niseme shikeni hao jamaa muwalawiti. Hapana. Hiyo ni kuharibu mji. Hiyo ni demokrasia ya kijambazi. Hatuwezi simamisha Mombasa County na demokrasia ya kijambazi. Ni lazima tufuate katiba ya nchi. Uislamu, Ukristo haukubali. Mimi naona hiyo video nasikia uchungu. Naona video kijana alivyofanyiwa. Haifai. Asanteni.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.